Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Kwa niaba ya uongozi wa kanisa letu pendwa la TAG na kanisa la Mahali Pamoja King'ongo Spiritual Center, naomba kuleta kwenu risala yetu maalum kwa mgeni rasmi askofu wetu wa kanisa letu la TAG Dr. Barnabas Mtokambali kwa ibada hii maalum nzuri sana ya kuweka wakfu kanisa letu la King'ongo Spiritual Center. Na risala yangu itakwenda kugusa maeneo kadhaa, lakini kabla ya kutaja hayo maeneo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa ajili ya uwepo. Tunatambua ya kwamba una majukumu mengi sana, na hata leo ulikuwa na jukumu ambalo ni zito kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo ndani ya kanisa letu. Lakini kuna neema ya Mungu ya upendo wa dhati wa kuweza kujitoa na kuja tena katika kanisa letu la King'ongo Spiritual Center. Pia naomba nitambue uwepo wa makamu askofu wa jimbo letu Mchungaji Mwafwele ambaye amewakilisha askofu wetu wa jimbo Dr. Godfrey Masawe. Lakini mwangalizi nitambue uwepo wa kamati ya section yetu ya sehemu. Nitambue pia uwepo wa mama yetu ambaye ni mzazi wa mchungaji wetu ambaye amemsemea sana mchungaji, mama mchungaji wetu Ruth Temu. Lakini makamu mwangalizi wa section mchungaji Elisha Majembe na kamati yake. Na kipekee kabisa nitambue uwepo wa mwakilishi kutoka chuo cha Dodoma, Central Bible College CBC Dodoma, mchungaji Dr. Jackson Nyanda. Mungu akubariki sana baba, ni moyo wa pekee wa kujitoa. Tulikupa mwaliko na umeuthamini sana. Lakini tambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa serikali za mtaa Bibi Tatu Pambe pamoja na wajumbe wa serikali za mtaa na wengine ambao ameambatana nao. Lakini pia nitambue uwepo wa wachungaji wetu, wazazi wetu wa kiroho toka makanisa mbalimbali. Wengine ni waangalizi, wengine ni wachungaji wanaolisha roho zetu kila napoitwa leo. Nitambue pia uwepo wa majirani zetu lakini mwisho kabisa wageni wote waalikwa, mabibi pamoja na mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Risala yangu itakwenda kugusa maeneo makubwa matano: utangulizi ambao mchungaji ameusemea sana, na eneo la pili tutakwenda kuelezea habari za gharama za jengo ikiwa ni sehemu ya maendeleo yetu ya jengo tunaloliona, lakini kuendelea maendeleo ya huduma ya kanisa letu chini ya uongozi wa mchungaji wetu, na mwisho ni maono tulionayo na hitimisho, lakini kuona kiuhalisia kwa video fupi ya dakika 10 yale ambayo tumeweza kuyapata na kuonyesha uhalisia wa kile ambacho tumesema kwa nadharia. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, ifuatayo ni historia fupi ya kanisa letu la King'ongo Spiritual Center. Tunamshukuru Mungu kwa ukuu na uweza wake kwa huduma hii iliyoanzishwa tarehe 6 Februari mwaka 98, ambapo hadi leo imetimiza miaka 23. Wito wa mchungaji kiongozi ulianza mwaka 95 kama alivyojisemea mwenyewe, na hatimaye mwaka 97 ndipo alithibitisha wito wake na kaanza huduma ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba. Uwepo wa kanisa hili na wito wa mchungaji wetu kiongozi Frank Mtui ni matunda ya maongozi mazuri na malezi ya kiroho ya mama yetu mpendwa mchungaji Ruth Temu, aliyemtia moyo sana kama alivyosema mwenyewe kwa kinywa chake, nyinyi ni mashahidi, na kuthibitisha kwamba aliitwa, kwani muda mwingi aliona huduma ndani yake na pia Mungu amekuwa akimuonyesha kuhusu hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, askofu wetu mkuu Mchungaji Ruth Temu na baraza la wazee Kimara kwa wakati huo, mnamo mwezi wa 5 mwaka 97 wakati tayari kununua uwanja sehemu ya kuanzia ukubwa wa mita 25 kwa mita 35.
Ndipo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 98 kanisa likazaliwa nyumbani kwa mchungaji kiongozi Sebuleni na washirika watatu, akiwa mke wake, mtoto wake Debora pamoja na Ruthi. Ndio kanisa limeanza, mvua kama wingu. Bwana Yesu asifiwe. Siku za ibada kwa mwongozo wa kanisa mama zikawa ni siku ya Jumatano na Ijumaa. Na mnamo mwezi wa 8 mwaka 98 mama yetu mchungaji kiongozi wa kanisa la Kimara, mchungaji Ruth Tem, baada ya kuona ongezeko akaruhusu hata Jumapili ibada zifanyike katika tawi hili. Na baada ya ongezeko kuwa kubwa, walihamia kwenye nyumba ya mshirika ndugu yetu ambaye pia alikuwa mzee wa kanisa, alitwaliwa, iliyokuwa inamaliziwa kujengwa kwa sharti kwamba akihamia wahame. Na ilipofika mwaka 99 mchungaji kiongozi na wazee waliokuwepo wakati huo wakaamua waongeze eneo la uwanja, na mwaka 2000 jengo la Matete lilijengwa na kanisa lilihamia kwa huduma zote katika jengo hilo la Matete kwenye uwanja wa kanisa wenye mita 25 kwa mita 35. Mheshimiwa mgeni rasmi, askofu wetu mkuu, mchungaji kiongozi na baraza lake wakaona ni vyema wafanye bidii ya kuongeza uwanja wa kanisa kwanza na jengo la kudumu lije baadaye. Hivyo kwa neema ya Mungu na kupitia wafadhili mbalimbali walisaidia kiasi cha hela pamoja na fedha sadaka, wakaweza kuongeza eneo la uwanja. Eneo la kanisa limeongezwa mara 4 vipande vipande. Uwanja kama unavyoonekana ni ekari 1 kasoro, na baada ya uwanja kupatikana kupitia mtumishi wake mchungaji kiongozi, Mungu alimpa maono ya jengo kubwa la kanisa. Mungu akafungua milango kwa njia za ajabu sana, na mnamo Septemba mwaka 2004 ujenzi wa jengo kubwa ulianza kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Hili mnaloliona, lakini endelea kusikiliza. Ujenzi ukiwa katikati ya njia mnamo mwaka 2005, msingi umechimbwa, nguzo zimepanda. Mchungaji kiongozi aliomba msaada katika huduma ya askofu mkuu iitwayo Betheli Project, ambayo inashughulika na kutoa msaada au ni mfuko wa kujenga makanisa vijijini kwa lengo la kutusaidia jengo hili kubwa tunaloliweka wakfu siku ya leo. Kwa sababu mradi wetu ulikuwa ni mkubwa na walichonacho kama kingeingizwa hapa kingeishia njiani bila kuona uwepo wa jengo. Hivyo walitoa ushauri kwa mchungaji kiongozi kuwa fedha tuliyokuwa nayo milioni 6 mwaka 2005 ichanganywe na kiasi walichokuwa nacho Betheli Projects ili tujenge jengo dogo kwa vile uwanja upo. Kanisa liliamua kusimamisha mradi mkubwa huu, ulisimamishwa na kugeukia mradi wa jengo dogo ambalo lilifunguliwa pia na askofu wetu. Alikuja na wageni na kuweza kufanya ibada tarehe 27 Januari 2006, ambalo kwa sasa ni kanisa la watoto wetu, jengo dogo unaloliona kwenye lango kuu la kanisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, askofu wetu mkuu pamoja na wageni wote waalikwa na washirika, ramani ya jengo letu kubwa lina ukumbi wa kuabudia na ghorofa 3 juu ambazo ni kwa ajili ya ofisi na madarasa mbalimbali ya Biblia. Ujenzi uliendelea kuanzia mwezi wa 4 mara baada ya kumaliza jengo dogo lile na kuhamia na ibada kuendelea. Tulihamia sasa kuendelea na ujenzi wa jengo hili mnamo mwezi wa 4 mwaka 2006 kwa awamu awamu, kwa kadri tulivyopata neema ya kupata fedha baada ya mikakati yote tuliyokuwa tumejiwekea. Tulianza kutumia ukumbi huu tarehe Januari mwezi wa 5 2006, likiwa bado tunalijenga, tukawa tunafanya huduma kwa sababu ongezeko ni kubwa. Kwa hiyo tukaendelea humu ndani ili tuweze kuendelea kupanua huduma na ibada ziendelee kwa kasi. Eneo la pili, ndugu mgeni rasmi, ni gharama zilizotumika hadi sasa kwa eneo hili la kuabudia pamoja na gharama zitakazotumika kwa jengo la ghorofa na kazi za nje. Ujenzi wa jengo lote la kuabudia ulianza mwaka 2004 kwa kuweka msingi na nguzo zake.
Mwaka 2004 katikati ujenzi ulisimama, na 2005 tulianza kujenga jengo dogo kwa msaada wa Betheli Project kama nilivyosema. 2006 tuliendelea na ujenzi wa ukumbi huu wa ibada. Mwaka 2020 tulikamilisha sehemu kubwa ya jengo la kuabudia, na mwaka huu kuanzia Juni 2021 tulianza kazi ya finishing ambayo naona tumeikamilisha na kuweza kumuita mgeni rasmi kwa ajili ya kuweka wakfu na kuzindua jengo hili la kuabudia. Gharama za jengo la ibada ni shilingi milioni 247,810,000 na shilingi 900. Kanisa limeokoa takriban shilingi milioni 106 ambazo ni ada za washauri, kodi kama za wakandarasi wangetumika, ambazo imekuwa ni initiative au maongozi ya mchungaji kiongozi. Kwa hiyo ukichukua jumla yote pamoja na kile tulichokiokoa, jengo hili lina gharama ya milioni 354 shilingi 369,587. Na haya ni mahesabu halisia kabisa yaliyofanywa na wataalamu wetu. Tuna mtaalamu wetu, mshirika mwenzetu, mwenyekiti wa ujenzi QS Mandia. Kwa hiyo ni yameenda shule, niwaambie. Bwana Yesu asifiwe. Kazi zilizobakia za nje na sehemu ya ndani ni milioni 61 na laki sita. Na awamu ya pili ambayo ni jengo la ghorofa tatu kama nilivyosema, ambapo ni ofisi pamoja na madarasa mbalimbali, itachukua takribani milioni 369. Kwa hiyo ukichukua jumla jengo la kuabudia pamoja na jengo la ghorofa ni jumla milioni 735. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ana kila kitu. Ametupa neema ya kumiliki na kutawala, na tunaamini atakamilika kwa sababu ni mbegu, ni lazima iote. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo la tatu ni maendeleo ya kanisa na huduma ambayo yamesimamiwa chini ya mchungaji kiongozi toka kuanzishwa kwake. Toka lianzishwe huduma hii hapa King'ongo Spiritual Center, kumekuwa na ongezeko la washirika. Kuna wanaookoka na wale wanaohamia katika maeneo haya. Toka washirika watatu mwaka 2004 hadi washirika 150 mwaka 2014, na leo ni washirika 230 watu wazima na watoto 103. Hizi ni taarifa za kanisa za baraza la wazee mwezi Agosti 2021. Huduma za kiroho zimeimarika sana na huduma nje ya kanisa zimezaliwa, ikiwa ni pamoja na watumishi. Kanisa limezaa matawi matatu na watumishi wake. Tawi la kwanza nikikutaja naomba usimame kama upo, hata kama upo mke wako asimame kwa sababu naye ni mchungaji msaidizi. Mchungaji Elisha Chendela wa tawi letu la Betheli TAG. Mheshimiwa mgeni rasmi ni Betheli ya Dar es Salaam, sio ya Morogoro. Betheli eneo letu kuelekea Matosa. Na mchungaji wa pili ni mchungaji Joshua Haule wa tawi letu la Karmeli Kimara B TAG. Huyu mchungaji yuko masomoni Mbeya, lakini mke wake analisimamia kanisa. Mungu akubariki mama. Mchungaji wa tatu ni mchungaji Michael Daniel Chiza wa tawi letu la Misufini, wilaya Kibaha District, na ni maeneo ya Kongowe. Mungu akubariki pastor. Mheshimiwa mgeni rasmi, askofu wetu mkuu wa kanisa letu pendwa sana, na ifuatayo sasa ni orodha ya wachungaji waliozaliwa katika huduma hii ya mchungaji kiongozi na kanisa la King'ongo Spiritual Center. Mchungaji wa kwanza ni mchungaji Elisha Chendela ambaye nimesema anachunga Betheli Matosa na amesoma CBC Dodoma. Mwalimu wake yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji wa pili ni mchungaji Emmanuel, anapochunga anachunga Dodoma na chuo amekwenda chuo cha Mbeya. Mchungaji wa tatu Ni kijana wetu aliyetoka hapa, anaitwa Joshua Kamuga. Anachunga Nzega Tabora na amesoma chuo cha kupanda makanisa Tabora. Mchungaji wa nne ni mchungaji Joshua Haule, nimeshamsemea. Mchungaji wa tano ni mchungaji William Kapatia, kijana wetu, mtoto wetu, msaidizi, mchungaji wetu msaidizi, amesoma chuo cha CBC Dodoma. Na mchungaji wa sita ni associate pastor mchungaji Michael Mushi, atakwenda chuo siku za karibuni. Ni advocate, ukawe wakili wa Yesu wa ukweli. Na mchungaji wa saba ni mchungaji Jenny Masimami, naye ni associate pastor, wanasaidiana na mchungaji kiongozi. Naomba usimame binti yetu, Mungu akubariki sana. Na mchungaji wa nane ni mchungaji na mwinjilisti Dickson Lema ambaye yuko chuoni Central Bible College. Na mchungaji wa tisa ni mchungaji naye mwinjilisti machachari mchungaji Samuel Chigalika, anasimamia DCRC Tabata, amesoma CBC Dodoma. Mchungaji wa 10 ni Jonathan Chigalika, anachunga kanisa la Goba TAG, amesoma CBC. Na mchungaji wa 11 ni mchungaji Michael Daniel Chiza ambaye anachunga Kongowe Msufini kama nilivyosema, na amesoma chuo cha kupandia makanisa na anategemezwa pia kwa posho na ujenzi wa jengo la kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Mungu kwa ajili ya mbegu hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia liko kundi la tatu ambalo lina wachungaji wanaotegemezwa na mchungaji Mchui nje ya watoto hapa nyumbani na kanisa. Kwa hiyo kuna wanaotegemezwa ndani ya kanisa, lakini kuna walioko nje ya kanisa. Tuna mchungaji Marco aliyeko Kilimanjaro, anategemezwa kwa ujenzi wa jengo pamoja na posho. Lakini tuna mchungaji Erasto Nyamahanga yuko Pangani Tanga, kanisa linaitwa Gombe TAG, anategemezwa kwa ujenzi wa jengo la kanisa. Hapo nimefika kabisa na kushuhudia jengo linahitaji kupauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaye mchungaji Kavula anachunga Tabora, anategemezwa kwa ujenzi wa jengo la kuabudia. Na tunaye mchungaji Michael Daniel Chiza kama alivyosema, kutoka tawi letu la Msufini, tunamtegemeza kwa posho, lakini ujenzi wa jengo la kuabudia ambalo pia linahitaji kupauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu shangilia Mungu kwa ajili ya hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, askofu wetu mkuu, yafuatayo ni maono ya kanisa ya muda mfupi na muda mrefu. Malengo ya muda mfupi na endelevu yako kadhaa, nitasoma kama alivyo. Ni maono yetu kwamba baada ya shughuli hii kubwa ya finishing na uzinduzi tuweze kununua seti ya vyombo vya huduma ya ibada katika jengo hili ambalo vitagharimu takriban milioni 15, ununuzi wa viyoyozi air condition takriban milioni 16, ununuzi wa seti ya vyombo vya huduma ya mikutano ya Injili takriban milioni 18, kutengeneza seti mbili za majukwaa ya mikutano ya Injili kwa huduma ya Injili mikoani na eneo letu la Dar es Salaam. 5, urembo wa madhabahu na vifaa vya sound proof milioni 17, lakini kufanya kazi ya nje external works ambayo ni landscaping pamoja na maua bustani milioni 24, kuweka veranda ya nje ya lango kuu na milango ya pembeni sawasawa na ramani yetu ya kanisa milioni 8. 8, kuinua watumishi na kuwategemeza kwa kusaidiana nao kujenga majengo ya ibada. 9, kusomesha wachungaji wenye wito na huduma ya utumishi. 10, kuinua hali ya kiuchumi ya wachungaji na familia zao. 11, kusimamia utekelezaji wa maono na kauli mbiu za kanisa zinazotolewa mara kwa mara kwa lengo la kulirudisha kanisa katika viwango vya kiroho Mfano, kauli yetu ya sasa hivi ya miaka 13 ya moto wa msho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kuna maagizo na maelekezo mengi ambayo mchungaji wetu kiongozi ametuweka katika utendaji mzuri wa kurudi katika hali yetu ya kiroho kama tulivyozaliwa nyakati zile. Na eneo letu la pili kwenye hayo maono ni malengo ya muda mrefu. Kwanza ni kujenga ofisi sawa na ramani ya jengo letu ambalo ni ghorofa 3, kuwepo kwa ofisi na madarasa mbalimbali ya wanafunzi na maandiko na huduma nyingine za kiroho. Pili ni kununua magari mawili kwa ajili ya huduma ya Injili pamoja na watumishi. Tatu, kuongeza hodhi ya eneo letu la kanisa, kupanua ukubwa wa eneo na kwa lengo la kuanzisha huduma za kijamii kama vile shule pamoja na chuo. La nne ni kununua mashamba, tumeshanunua kiasi lakini tutaendelea kununua kwa ajili ya na kuyaendeleza kwa uzalishaji na kuinua uchumi wa kanisa na kusaidia kupanua huduma ya kutegemeza makanisa pamoja na watumishi kupitia kitengo cha miradi cha kanisa. Mheshimiwa mgeni rasmi wa kanisa letu pendwa sana la TAG, ni maombi yetu mgeni wetu rasmi askofu mkuu wa kanisa letu pamoja na wageni wengine wote tulioalika, kama Mungu wetu atawagusa, mtuunge mkono kuchangia maono haya makubwa tulionayo ya kazi ya Mungu kupitia kanisa hili la mahali pamoja la King'ongo Spiritual Center. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kwenda kuhitimisha, ni maombi yetu kuwa Mungu atuwezeshe kumalizia jengo letu upande wa ofisi pamoja na madarasa ili tuwe na nafasi kubwa ya kutoa elimu ya Biblia na utumishi huduma kwa washirika wetu kwa ngazi mbalimbali kwa lengo la kuinua karama na vipawa vya washirika na kuwajengea moyo wa huduma ili watumike kuipeleka Injili mikoani na wilayani katika taifa letu la Tanzania na nje ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, askofu wetu mkuu, kipekee tunakushukuru sana kwa kuweza kutenga muda wako na kufika katika kanisa letu la mahali pamoja. Kanisa letu na idara zote za kanisa tutaendelea kuwaombea ulinzi na afya njema na uwezesho wa nguvu za Roho Mtakatifu kwa huduma hii kubwa Mungu aliowapa kulisimamia kanisa la Mungu katika taifa letu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema hata sasa Bwana ametusaidia. Tukumbuke kwamba wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika tarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Mshangilie Mungu kanisa. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Wote tuseme amen. Shangilie Mungu kanisa.